Shahidi amtambua Sabaya na wenzake kwa kuwashika mabegani. Shahidi wa pili katika kesi ya jinai namba 105 ya mwaka 2021 ambayo ni ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya, ambaye shahidi huyu ni Numan Jasin mwenye umri wa miaka 17, amewatambua kwa kuwashika mabegani Sabaya na wenzake wawili. Utambuzi huo ameufanya Julai 22 mwaka 2021 katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha mbele ya hakimu mkazi Odira Omoro, huku akibainisha kuwa Sabaya ndiye alikuwa akitoa amri zote. Mshtakiwa wa pili alimpa simu kutaka apige nyumbani kufunguliwa mlango, na watatu walikaa naye kwenye gari. Pamoja na mambo mengine, shahidi huyo akiongozwa na wakili wa serikali mkuu Tumaini Kweka amesema siku ya tukio hilo waliwekwa chini ya ulinzi kwa takribani saa 3, yeye na wenzake 7 kuanzia majira ya saa 11 jioni, huku akipokea adhabu ya kipigo na zoezi la mahojiano na kusachiwa likiendelea. Baada ya muda alichukuliwa yeye na mjomba wake kutoka dukani na kuwekwa kwenye gari na kuamriwa kuwapeleka nyumbani, ambapo walipofika walikuta geti limefungwa. Ndipo alipopewa simu kumpigia mama yake na aliongea naye Kiarabu akimtaka asifungue geti. Baada ya zoezi hilo la kufunguliwa mlango kushindikana, walichukuliwa na kupelekwa kituo cha polisi Arusha kuandika maelezo, kisha wakapewa dhamana huku wakipewa msaada wa kurejea nyumbani kwa gari binafsi ya afisa wa jeshi la polisi. Katika kesi hiyo, jamhuri inawakilishwa na mawakili watatu ukiongozwa na Tumaini Kweka, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na mawakili 6. Watuhumiwa katika kesi hiyo ni Lengai Ole Sabaya, Sylvester Nyegu na Daniel Gabriel ambao wote wanakabiliwa na mashtaka matatu. Na siku ya Julai 23, shahidi watatu ataendelea kutoa ushahidi.